Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqam wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wath-thawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'in wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomkataza mwanadamu jambo lolote, na katazo hilo imma liwe ndani ya Qur'ani tukufu au liwe katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu huwa anaweka jambo jengine la badala yake. Badala ya kufanya hili unatakiwa ufanye hili. Kwa kila kitu kina mbadala wake. Mwenyezi Mungu hawezi kukukataza kitu kisha akakuacha hivi hivi. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vinywaji vya aina nyingi tu. Vipo ambavyo amevizuia, lakini vipo ambavyo ameviruhusu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza ulevi, kakataza pombe, lakini ameruhusu maji ya kunywa, ameruhusu juisi zisizokuwa na ulevi. Waonaje kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angekataza vimiminika vyote? Ingekuwa ni shida kwetu sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wanyama. Miongoni mwa hao wanyama wapo tunaowapanda, wapo tunaowatumikisha kwa ajili ya kilimo, wapo tunaowatumikisha kwa ajili ya kubeba mizigo, lakini kuna wanyama wengine tunawatumia kama kitoweo. Lakini pia wapo wanyama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia kuwala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, kondoo, nyama ya swala na nyama nyinginezo tumeruhusiwa na Allah kula. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia kula nyama ya nguruwe. Waonaje kama nyama zote zingezuiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Allah anapokataza jambo huwa analeta jambo jingine la badala yake, ili isiwe tabu kwako wewe. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika dini hii na wala hakutakieni uzito. Mungu hataki mshindwe dini, anataka muiweze dini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu tuoe.
Wanamume waoe, wanawake waolewe, lakini amekataza zinaa. Unaonaje angeikataza zinaa na asitoe ruhusa ya watu kuoa na kuolewa? Kungekuwa na uzito mkubwa sana. Na hii ni rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, upole wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kupiga ramli, lakini ametuwekea kitu kingine ambacho ni istikhara. Unaweza ukajua tatizo linalokusumbua wewe kupitia istikhara. Umezuiliwa ramli, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka istikhara. Istikhara ni nini? Ni kuswali rakaa mbili kwa nia ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonyeshe ufumbuzi wa matatizo ulionayo. Kwa hiyo huwezi kutoa hoja kwamba ya Rabbi, mimi niliamua kupiga ramli kwa sababu nitaka nijue matatizo yangu. Sikuwa na njia ya kuyajua matatizo yangu isipokuwa njia hiyo. Huwezi kutoa hoja hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaweka istikhara. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza ramli, ameweka ulimwengu wa ndoto. Mtu anaweza kupata taarifa ya mambo yake mazuri kupitia ndoto, na anaweza kupata taarifa ya mambo mabaya ambayo tayari yamemsibu au hayajamsibu na huenda siku za usoni yakamsibu. Anaweza kupata taarifa kupitia ulimwengu wa ndoto, na akatafsiriwa ndoto yake na akapewa ushauri nini afanye ili kuyafikia hayo mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, na nini afanye ili kuyaepuka hayo madhila aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndio maana kuna hadithi ambayo tunapenda sana kuitoa, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qassama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, farru'ya bushra min Allah ta'ala, mtu anaweza kulala na akaota na ikawa kile alichokiota ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara gani? Anaonyeshwa jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto ili afanye harakati ya kuliendea jambo hilo. Au yawezekana ikawa anaonyeshwa jambo baya kupitia ulimwengu wa ndoto ili afanye harakati ya kuliepuka baya hilo. Fungu la kwanza hilo la ndoto, farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza kuota na ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapata taarifa juu ya jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto. Anapata taarifa juu ya jambo baya kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndoto zinaweza kukupa taarifa wewe ya kile ulichofanyiwa na mchawi. Ndoto inaweza ikakupa taarifa ukajua kwamba mimi ninafuatiliwa na nyemelewa na miguso ya kishaitani. Ndoto inaweza ikakupa taarifa ukajua kwamba mimi nahusudiwa au nimedhuriwa kwa macho kupitia ndoto. Ndoto inaweza ikatabiri mpaka kuangamia kwako, mpaka kufa kwako. Siku za nyuma si nilikupeni ile hadithi ya bwana mmoja anaitwa Abi Auni Dharrabi. Bwana huyu Abi Auni Dharrabi aliwahi kuotewa ndoto na jamaa yake ya kwamba jogoo amekwenda kwenye mlango wa nyumba yake, tena jogoo mwenyewe mkubwa, akawika Pamekucha asubuhi, huyu aliyeota ndoto hii akamfuata rafiki yake akamwambia, usiku wa kuamkia leo nimekuotea wewe kwamba kwenye mlango wako huu amekuja jogoo mkubwa amewika. Huyu aliyeotewa ndoto hii hakukubali kukaa hivi hivi, bali alikwenda kwa mwanawachuoni anayeitwa Muhammad ibn Sirin, na huyu ni katika tabi'in. Alipofika kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, shekhe fulani ameniotea ndoto ya kwamba jogoo mkubwa amekuja kwenye mlango wa nyumba yangu amewika. Muhammad ibn Sirin akamwambia, la in sadaqat ru'yahu, ikiwa huyo bwana ndoto yake inasema kweli, latamutanna anta ba'da 34 yawman, wewe utakufa baada ya siku 34. Tazama, ndoto inaweza kutoa mpaka taarifa ya kifo. Ndoto kama inatoa taarifa ya kifo, inashindwa kutoa taarifa ya matatizo ulionayo au matatizo ambayo hayajakufika na huenda yakakufika siku za usoni. Ndoto inaweza kutoa taarifa hizo. Kwa nini? Kwa sababu ndoto bushra min Allahi ta'ala, ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma unaonyeshwa jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au unaonyeshwa jambo baya ili ufanye harakati ya kuliepuka hilo jambo baya. Bwana huyu anapewa tafsiri la in sadaqat ru'yahu, ikiwa ndoto yake huyo bwana aliyekuotea inasema ukweli, latamutanna anta ba'da 34 yawman, wewe utakufa baada ya siku 34. Kwa kuwa mabwana hawa walikuwa wanaamini kwamba ndoto inaweza kukupa taarifa ya kile kinachoweza kutokea siku za usoni, bwana huyu alianza kurejesha amana za watu, asije akafa hali ya kuwa anazo amana za watu. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni kulipa madeni ya watu, ni kuwataka msamaha wale aliowakosea na wale ambao hajawakosea lakini anadhani kuwa aliwakosea, lakini ikawa yuwatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakithirisha istighfari kwa sababu anajua baada 34 yawman, baada ya siku 34 anakufa. Ndoto hii ilipotafsiriwa, taarifa zilienea katika mji huo. Watu walikuwa na taarifa kwamba huyu bwana ametafsiriwa, amepewa tafsiri kwamba atakufa baada ya siku 34. Na zilipotimia zile siku 34 zile, huyu bwana akafa ghafla. Maana watu walidhani ataugua, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, yule bwana hana ugonjwa wa aina yeyote. Wanatafuta sababu, labda huenda sababu inaweza ikawa hii, hawaioni. Wanasema atakufa vipi huyu? Si mgonjwa huyu, mbona ni mzima wa afya? Zimekamilika siku 34, akafa ghafla. Ikawa kama alivyotafsiri Muhammad ibn Sirin. Sasa watu wakashangaa, huyu shekhe alijuaje kwamba huyu bwana atakufa baada ya siku 34? Na kama ni ndoto, tafsiri hiyo ameitoa wapi? Kafanya nini? Wakamfuata wakamuuliza, ulijuaje shekhe, tuambie umeitoa wapi ndoto hii? Umeitoa wapi tafsiri hii? Shekhe akawaambia, akhrajtuhu min hisabi aljumali, nimeitoa kutoka kwenye hesabu ya jina lenyewe. Kwa sababu jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa dikun. Hapa kuna dali, kuna ye na kuna kafu. Katika hizi herufi tatu, herufi moja inawakilisha 10 na herufi nyingine inawakilisha 20 na herufi nyingine inawakilisha 4. Ukizijumlisha hizi unapata 34. Na huyu jogoo kwenye tafsiri za ndoto ni malakul mauti, ni malaika wa kifo. Anapowika kwenye mlango wa nyumba yako, ina maana wewe utaijiliwa na malaika wa kifo baada ya siku 34. Na ndio maana hata Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipolala akaota.
Anna dikan kabiran naqarahu naqratan au naqrataini au thalatha. Umar alipolala akaota amedokolewa na jogoo mkubwa, mdokoo mmoja au midokoo miwili au mitatu hivi. Alipolala akaota ndoto hiyo. Aliposhituka alikwenda kwa Asmaa binti Umais, na huyu ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib, sahabia, huyu ni sahaba. Umar anakwenda kuuliza tafsiri ya ndoto. Asmaa binti Umais anamwambia, sayaktuluka rajulu min alajami, wewe siku za usoni utakuja kuuliwa na bwana mmoja anayetokana na Waajemi. Muajemi ni yule asiyekuwa Mwarabu. Na kweli Saidina Umar ibn al-Khattab alikuja kuuliwa na bwana mmoja anayeitwa Abu Lu'lu al-Majusi, kamkata shingoni hapa, kamkata upanga shingoni Umar akiwa anasali katika lile lile eneo ambalo kaota anadokolewa na jogoo, na ndio upanga ulipita, na ikawa ni sababu ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab kufa. Jogoo katika ulimwengu wa ndoto wakati mwingine anatafsirika kama vile malakul maut, malaika wa kifo. Kwa hiyo ndoto zinaweza kutabiri mpaka kifo chako. Itakuwaje ndoto ishindwe kutafsiri matatizo yako mengine, imma yanayokukabili kwenye afya au katika uchumi au katika biashara au katika ndoa au katika kazi au katika mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Ndoto ina uwezo wa kukupa taarifa wewe. Na ndiyo maana Allah subhana, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam fungu la kwanza la ndoto akasema farruya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akalala akaota na ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma yuwaonyeshwa jambo zuri afanye harakati ya kuliendea, na imma yuwaonyeshwa jambo baya afanye harakati ya kuliepuka. Lakini fungu la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema farruya minash shaitani. Kuna ndoto nyingine mtu anaweza akaota ikawa ndoto hiyo inatokana na shaitani. Na mara nyingi ndoto zinazotokana na shaitani ni zile al-ahlamul mufuzia, ni ndoto zenye kutia hofu, ni ndoto zenye kutia wasiwasi, mpaka mtu yuashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yaenda kasi, uoga umekithiri. Kwa nini shaitani anakuonyesha ndoto mbaya? Ili wewe ukiingiwa na wasiwasi, ukiingiwa na hofu, apate urahisi wa kukuvaa huyo shetani. Na kama ametumwa na mchawi wa kibinadamu, apate urahisi wa kuingiza uchawi kwenye mwili wako. Ndoto kama hizi zipo, ukiota ina maana wewe unatakiwa uchukue tahadhari, uchukue taarifa za haraka, nani, uchukue hatua za haraka kuondosha madhila yasije kukufika. Na ndio maana siku zote huwa tunaambizana, mchawi usimuogope sana, unatakiwa uwe jasiri. Kwa sababu mchawi cha kwanza huwa anakutisha, ukishaogopa ndio anaingiza ule uchawi. Lakini ukiwa jasiri, ukawa unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchawi hawezi kufanya lolote dhidi yako wewe. Na wewe unatakiwa uamini, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao ila kwa idhini yake nani? Sasa ikiwa wewe unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, una wasiwasi gani? Lakini fungu la tatu la ndoto Mtume akasema farruya shakhsun yuhaddithu bihi nafsahu fayarahu fi manami. Mtu anaweza kufikiria jambo mchana kutwa, lamshughulisha jambo lile, limemshughulisha mchana kutwa mpaka anakwenda kulala, hatimaye anaota kile kilichomshughulisha. Yaani anaota kile alichokifikiria. Hii ndoto huwa haiwekwi kwenye mizani na kwa ajili ya kupewa tafsiri, kwa sababu unaota kile ulichokifikiria wewe. Sasa unapolala yanakuijia yale uliyoyafikiria mchana kutwa, yale ndio unaota. Kwa mfano mimi tumewahi kuua nyoka pale nyumbani na yule mtoto wangu mdogo yule Zainabu anaona. Usiku sasa imetandikwa zile shuka za Kigoma zile zina maua maua.
Yeye akawa akishtuka anaota usingizini kwamba nyoka, na akishtuka hapa aona yale maua ndo anajua nyoka wenyewe wale. Kwa hiyo anaota kile ambacho kakiona. Sasa ndoto hiyo sio nyoka kweli, si ndoto ya kweli, haiwezi kuingizwa kwenye mizani hata kupewa tafsiri. Ni kama vile wewe mwanamume kakutaabisha, na wewe mchana kutwa unamfikiria mwanaume wako kakukataa au mwanamke wako, kisha unaenda kulala alafu unamuota kwamba unafunga naye ndoa, alafu unakuja kwangu, shekhe, nimeota na mchumba wangu tunafunga ndoa, tafsiri yake nini? Hakuna tafsiri hapo. Wewe umemfikiria mchana kutwa, umekwenda kulala, umeota kile ulichokifikiria, hakuna tafsiri hapo. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo unafikiria jambo alafu unakuja unaota. Kwa hiyo ulimwengu wa ndoto si jambo la kupuuziliwa, kwa sababu unapata taarifa ya mazuri yako, lakini pia unapata taarifa ya mambo mabaya ambayo yamekufika au huenda yakakufika siku za usoni. Sasa kila siku ya Ijumaa na kila siku ya Jumamosi na Jumapili kama ya leo huwa tunafanya tafsiri za ndoto. Kama kuna ndoto umeota inayofanana na hii, moja kwa moja unajua inabashiri nini kupitia darsa zetu hizi. Sasa leo tutatazama mtu anapolala akaota mguu wake umekatwa au mguu wake umepata jeraha. Yawezekana umejeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali, yawezekana umejeruhiwa na jiwe, yawezekana umekatwa kabisa ule mguu, au yawezekana umeng'atwa na mnyama mkali. Ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Wafasiri wa ndoto wanasema hivi: khuliqal insanu, mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hu rijlan, akiwa na miguu miwili. Allah hakumuumba mwanadamu akiwa na mguu huu mmoja, kamuumba akiwa na miguu miwili. Lihikmatun ya'lamuha, amefanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma anazozijua yeye mwenyewe. Sasa mwanadamu anaweza akapatwa na ajali au kunaweza kukatokea vita ikawa ni sababu ya kukatika mguu wake mmoja, mimma yaj'aluhu yusabu bihalati nafsiyatin sayyi'a, jambo ambalo linaweza likapelekea akapatwa na huzuni kubwa kabisa. Kwa nini anapatwa na huzuni? Kwa sababu anafikiria, mimi jana na juzi nilikuwa mzima wa afya, nilikuwa na miguu miwili, nilikuwa ninaijaza dunia furaha, nilikuwa nina uwezo wa kwenda mahala popote kwa miguu yangu, lakini leo mimi siwezi kwenda mahala popote, na kama nitakwenda mahala popote nitakwenda kwa kujilazimisha. Kwa hiyo ikitokea mwanadamu amepoteza mguu wake, huwa anaingiwa na huzuni kubwa sana. Sasa hii ni katika maisha ya uhalisia. Mguu ukitoweka wewe unapatwa na huzuni, maisha ya uhalisia. Lakini jambo hili linaweza kukutokea wewe katika maisha ya ndoto, katika ulimwengu wa ndoto. Na ndoto kama hizi tusibu alkathira min alashkhas, zinawapata watu wengi sana. Anaota mguu wake umekatwa, mguu wake umejeruhiwa, mguu wake umeng'atwa. Ndoto kama hizi zinawatokea watu wengi sana. Tuanze na ndoto ya kwanza, idha raa shakhsun fil manami, atakapolala mtu then ndoto ikamwijia akaota mguu wake umekatwa, fahadha yushiru ila sifatihi sayyi'a, ndoto hii inaashiria kwenye sifa zake mbaya. Mtu huyu ana sifa mbaya, yawezekana ikawa ni sifa za wizi, sifa ya uzinifu, sifa ya udhulumati na mambo mengine mabaya yanayofanana na haya.
Wartikabuhu almaasi wadhunubi, ndoto hii pia inabashiri kupandanisha kwake madhambi, kupandanisha kwake maasi, wabtiaduhu anillahi azza wa jalla, na kujiweka kwake mbali na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuota mguu wako umekatwa ni dalili ya sifa zako mbaya, lakini pia ni dalili ya kupandanisha kwako maasi, ni dalili ya kufanya kwako madhambi, ni dalili ya kujiweka kwako mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapoota ndoto kama hii, wafasiri wa ndoto wanasema tuaddu bimathabatin tahdhirin lahu litaubati warujui ila Allah, inasimama sehemu ya kukutahadharisha wewe kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunasema ndoto ni sehemu ya dini. Kuna wakati mwingine unaweza ukaota jambo likasimama kama hoja kwako wewe, kukutaka wewe ulete toba, kukutaka wewe urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ndoto ya kwanza siku ya leo, ya kuota mguu wako umekatika. Wa idha ra'a tajiru fil manami anna rijlahu qad batarat, ama yule mfanya biashara. Mimi nadhani humu tuko wengi tu tunaofanya biashara, na huenda ikakuijia ndoto kama hii, lakini inaweza isije kama hivi, ikaja inafanana na hii. Mguu usije kuwa umekatika, lakini ukawa umejeruhika au umeng'atwa, sio mpaka ukatike. Wa idha ra'a tajiru fil manami anna rijlahu qad batarat, ama mfanya biashara anapolala kisha ikamwijia ndoto akaota mguu wake umekatwa au umejeruhiwa au umeng'atwa, fahadha yushiru ila fasadi bidhaatihi wa khasaratihi, ndoto hii inabashiri kuharibika kwa bidhaa yake. Kama we ni mfanyabiashara wa nyanya, nyanya zitakuozea. Kama we ni mfanyabiashara wa chakula, chakula kitakuchachia. Na biashara nyingine zinazofanana na hizi. Kuota mguu wako umekatwa, kama wewe ni mfanyabiashara, hii ni dalili ya kuharibika kwa biashara yako, ni dalili ya kupata kwako hasara. Au fukudani shay'un hamun fi hayatika, au unaweza ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu mguu ni kiungo muhimu sana. Kama sio kuharibika kwa biashara yako, kama sio kuharibika kwa bidhaa yako, basi yawezekana ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako wewe. Kama ambavyo mguu ni kitu muhimu. Mguu ndio unaokuwezesha wewe kufanya harakati za kimaisha, kutoka hapa na kwenda pale. Mguu unakufanya wewe upate mafanikio makubwa sana katika maisha haya. Sasa unapodhurika ule mguu, yani ina maana kwamba wewe utapata hasara, utaharibikiwa bidhaa, utaharibikiwa biashara, au unaweza ukakosa kitu muhimu sana katika maisha yako ya dunia. Wakati mwingine unaweza kumkosa mpaka mkeo au mumeo, si kitu muhimu. Unaweza ukamkosa mwanao, kwa sababu mwana ni kitu muhimu. Waqad tushiru ila alkhilafati zawjiyya. Tena tazama anavyosema, wakati mwingine ndoto ya kuota mguu wako umekatika inaweza ikaashiria ikhtilafu baina ya mke na mume, allati qad tasilu ila talaq, ikhtilafu ambazo zinaweza zikapelekea mkaachana kabisa, mkapeana talaka mume na mke. Kuota mguu umefanya nini? Umekatika. Huenda unapoota umedhurika, kunaweza kukatokea madhara ambayo si makubwa katika biashara au kwenye bidhaa au kwenye mahusiano pia inaweza ikatokea hivyo. Anasema mwanawachuoni An-Nablisiyu, idha raa shakhsu fil manami anna qadamaihi mabturain, mtu usingizini anapolala akaota miguu yake yote imekatwa, fahadha yushiru ila akhlaqihi alfasida, ndoto hii inaashiria kwenye tabia zake mbaya. Kuota miguu yako yote imefanyaje? Imekatwa. Na miguu hapa inayokusudiwa nyayo zako, yani kadamai, sio ule muundi ule, Basi hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe tabia yako ni mbaya. Lakini vile vile, idha raa shakhsun fil manami anna rijlahu mabtura, mtu anapolala ikamwijia ndoto akaota mguu wake umekatwa, walakinahu la yahtamu biha, lakini akawa hatilii umuhimu wa hilo jambo la kukatwa mguu wake. Yaani yuko kwenye ndoto mguu wake umekatwa, anaota umekatwa, lakini yeye hatilii umuhimu, hajali. Fahadha yushiru ila asdiqai as-sui, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu atapata marafiki waovu, alladhina yudhalliluna tariqahu, watakao ipoteza njia yake ya sawa. Wa raghbatuhu fi qat'i tawasuli bainahum, lakini mapenzi yake yeye huyu muotaji ni kukata uhusiano ulioko baina yao. Yani yeye anaona hawa ni waovu na mimi kuna haja ya kukata nao mahusiano. Watadulu hadhihi ru'ya ila najahihi, na ndoto hii inajulisha juu ya kufaulu kwake. Yaani ukilala ukaota mguu wako umekatwa, lakini unakuwa hujali kule kukatwa kwako ule mguu, ni kwamba wewe unao marafiki waovu wanataka kukupoteza, lakini wewe mapenzi yako katika maisha ya uhalisia ni kuvunja mahusiano na wao, na ndoto hii inajulisha juu ya kufaulu kwako. Ndoto hizi yawezekana kukawa na ugumu wa kuzikariri kama hivi tunavyotoa tafsiri, inawezekana kukawa na ugumu sana, lakini unaweza kuzipata kwa sababu zinabakia ndoto hizi. Kama mnavyoona kamera hapa zinachukua darsa hizi. Kwa hiyo baada ya hapa wewe unaweza ukaingia ABUU JADAWI Online TV, darsa zote za ndoto utazipata humo. Na kama sio ABUU JADAWI Online TV, nenda kwenye Zainab Online TV utapata darsa hizi. Na kama sio Zainab Online TV, nenda Ndoto TV Tanzania. Kuna chaneli yetu inaitwa Ndoto TV Tanzania, darsa hizi unazipata. Lakini pia darsa hizi zinarushwa katika mitandao mingine ya kijamii. Kwa mfano hivi sasa tuko live kupitia TikTok, account ya Sheikh Abu Jadawi. Tuko live, lakini pia huwa kuna vipande vipande vinarushwa humo. Lakini pia tuko live kupitia Manazili Online TV. Manazili Online TV ukiingia utazipata ndoto. Lakini pia tunaruka kupitia Facebook. Sasa hivi tuko live Facebook Butije, ukiandika Butije tuko live. Lakini pia tunapatikana kwenye magrupu ya WhatsApp ABUU JADAWI Tiba na Ndoto. Vipande vipande vya ndoto huwa vinarushwa humo. Lakini pia kuna watu wanauliza ndoto humo na kupewa tafsiri. Kwa sababu kuna watu wengine hawana kumbukumbu ya kutunza mambo, labda waandikiwe lile kombe la kumbukumbu, mtu anasahau Sheikh alisema nini. Sasa wewe unaweza ukarejea kwenye vyanzo hivi na ukapata tafsiri za ndoto. Lakini kuota mguu wako umekatwa, wakati mwingine ndoto hiyo inabashiri kumkosa mpenzi wako miongoni mwa watu wa nyumbani kwako au marafiki zako. Yaani unaweza ukaota mguu wako umekatwa ikawa ni sababu ya kumkosa mpenzi wako, au yawezekana ukamkosa ndugu yako kipenzi, au yawezekana ukamkosa rafiki yako kipenzi. Pia inaweza ikaja kama hivyo. Alimuradi ukiota mguu umekatwa, mguu umedhuriwa, mguu umeng'atwa, mguu umechomwa, ndoto hizi si nzuri. Lazima utafikwa na hasara, imma kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye mahusiano yako, imma yawezekana ikawa ni sababu ya kukikosa kitu muhimu sana katika maisha yako. Sasa usiridhike ukakaa hivi hivi na hali ya kuwa unaota ndoto kwamba mguu umedhurika. Si jambo zuri. Nyoka anakung'ata kwenye mguu, tayari adui yako anakukwamisha katika bidhaa, anakukwamisha katika biashara. Adui yako anataka kukukosesha wewe kitu muhimu katika maisha yako. Kuota umeng'atwa na nyoka kwenye mguu, au amekung'ata nge katika mguu, au umechomwa na kitu chenye ncha kali kwenye mguu. Ndoto hizi si nzuri. Au mguu wako umeungua kwa moto, ndoto si nzuri. Lazima utapatwa na hasara kwenye biashara zako, kwenye bidhaa yako, unaweza ukakikosa kitu muhimu sana katika maisha yako. Sasa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndoto hizi, ikiwa ni za kheri, kwa sababu al-ilmu inda Allah, elimu yote iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni za kheri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe na kheri hizo. Lakini kama ni za shari, basi tumuomba Allah tuepushe na shari hizo. Tunaelekea kwenye dua kubwa, dua ya khawasu ya ndoto, dua ambayo tunataraji kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni siku ya Jumapili ijayo. Dua hiyo itafanywa hapa. Na dua hii ndugu zangu ina maandalizi yake ambayo tumeanza takriban hivi sasa tunakwenda mwezi mzima. Maandalizi yenyewe kwanza ni kuupata huu waraka ambao tunauita ni waraka wa kulalia. Tunawagawia huu waraka kwa ajili ya kurahisisha ndoto zianze kufunguka kwa wale ambao ndoto zao zimefungwa hawaoti. Tunaugawa waraka huu kurahisisha kurejesha kumbukumbu ya ndoto kwa wale ambao wanalala wanaota, ikifika asubuhi wanasahau vile walivyoviota. Tunaugawa waraka huu ili urahisishe kuondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya mashaitani vinavyowazuia waotaji kuyafikia mazuri walioyaona kupitia ndoto. Waraka huu vile vile unaondosha miguso ya kichawi, miguso ya kishetani inayosababisha mabaya kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya. Sasa tumekuwa tunaugawa huu waraka. Ukiupata huu waraka ukunje vizuri, kisha nenda ukauweke kwenye mto wako wa kulalia. Utalalia mpaka tarehe 1 utakapokuja hapa kituoni, na unatakiwa uje nao waraka huu. Wapo watu ambao wamelalia mwezi hivi sasa na wanatupigia simu, wengine wanatuijia mubashara, wanatueleza shekhe, mimi nilikuwa sioti lakini naota sasa. Mimi nilikuwa nikiota ikifika asubuhi ninasahau, sasa kumbukumbu ya ndoto imerejea. Kuna wengine mazito yalikuwa yamewawia katika maisha yao, kwa ajili ya kuanza kulalia waraka huu mambo yamekuwa mepesi, wengine wamefanikiwa kabisa. Na mimi naamini wewe ambaye hujaona mafanikio unakwenda kuyaona mafanikio, tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Huu waraka tunautoa bure. Huu waraka tunautoa bure, hakuna gharama. Cha kwanza unatakiwa ukipate hicho. Lakini pili, kuna kombe ambalo tunalitoa kila siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na Jumapili kama ya leo. Kombe hili linatolewa bure. Kombe hili ni kwa ajili pia ya kufungua ndoto zako, kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu ya ndoto zako. Kombe hili pia ni kwa ajili ya kuondosha mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Ukilipata kombe hili wakati wa kulala unakoga mara moja tu, unachanganya na maji mengine kiasi kwamba yawe ni yale maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Unaoga mara moja ndio unalala. Kombe hili linatolewa bure kila siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa kukipata wewe, na kama una uwezo halafu ikawa umedharau, umepuuza, wallahi mwendo wako utakuwa umeenda patupu. Lazima upate Ahlamu Poda. Hii ndio inakwenda kufunga kabisa na kuweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Ahlamu Poda. Ahlamu Poda maana yake ni dawa ya unga ya kufungua ndoto, ni dawa ya unga ya kurejesha kumbukumbu ya ndoto, ni dawa ya unga ya kuondosha vipingamizi vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, ni dawa ya unga inayokwenda kuondosha mabalaa yote ambayo yamekufika na huenda umeonyeshwa kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndani yake kuna mchanganyiko wa miti 7. Mti wa kwanza tulisema kuna mti unaoitwa mporipori, upo humo. Funua katika kitabu kinachoitwa Wahidi, kinachoitwa Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Wahidi Abdi Salami Bali. Anaeleza zile ndoto za porini zile zinabashiri miguso ya kichawi na miguso ya kishetani. Sasa baada ya kuwa mti huu unaota sana maporini, Na utafiti ukafanyika kwamba ni mti dawa. Utafiti umefanyika na uchunguzi na majaribio kwamba dawa hii, mti huu unaweza kufungua ndoto zako, unaweza kurejesha kumbukumbu ya ndoto, unaweza kuondosha vipingamizi vilivyoko katikati yako wewe na yale mafanikio unayoyaona kupitia ndoto, unaweza kuondosha mabalaa yote yaliyokusibu, mabalaa ambayo taarifa yake Mwenyezi Mungu amekupa kupitia ulimwengu wa ndoto. Mporipori huu. Na unaondosha zile ndoto mbaya na athari zake za kuota ukiwa maporini, zinaondosha kabisa. Umo kwenye ahlamu poda. Lakini vile vile ndani yake kuna mwembe bahari, kuna mti unaoitwa mwembe bahari. Wapo watu ambao wanalala wanaota ndoto wakiwa baharini, kwenye fukwe za bahari, wanaghiriki baharini, wanafukuzwa na mamba wakiwa baharini. Ndoto hizi unapoota ni taarifa kwamba wewe unaandamwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, au tayari umehusudiwa au umedhuriwa na macho. Sasa mwembe bahari umefanyika uchunguzi na utafiti, unaweza kuondosha ndoto kama hizo. Lakini sio kuondosha tu madhara ya ndoto kama hizi, unaweza ukafungua ndoto zako, ukarejesha kumbukumbu ya ndoto, ukaondosha vipingamizi vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Umeingia kwenye ahlamu poda. Lakini pia mti mwingine ni ule mti ambao unaitwa mkaburi. Kwa lugha ya Kiarabu mti huu unaitwa gharqadi, na miti hii inaota sana Mashariki ya Kati, na ndio utaona kule Madina yale makaburi yale yanaitwa Baqiul Gharqadi, kwa sababu pale kuna miti mingi sana ya gharqadi. Huku Uswahilini tunaita mkaburi. Hii ni kwa ajili ya kuondosha madhara ambayo umeyatambua wewe kupitia zile ndoto za kuota ukiwa makaburini, kuota umechanganyikana na wafu, kuota ukiwa msibani, wewe mwenyewe wajiotea unakufa, umebebwa kwenye jeneza unaenda kuzikwa, umewekwa humo. Ndani yake kuna mti unaoitwa mbarika, unaondosha yale madhara yanayosababishwa na ndoto za kuota majoka wanakukimbiza, majoka wanakugonga, umeingia. Kuna aina 7 za miti zimeingia humo. Hii dawa ni muhimu sana kuipata, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kuitoa siku ya Ijumaa ijayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tatolewa Ijumaa na Jumamosi, Jumapili itakuwa ni siku ya mwisho. Sasa mwendo wako wote huu wa mwezi mzima unahudhuria kwenye semina kama hizi, umelalia waraka, umechukua kombe, umekoga, halafu ushindwe mahala padogo, utakuwa ni mtu ambaye unayestaajabisha sana. Ni muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka hii miti na ndani yake akaweka siri kwa ajili yetu sisi. Ndiyo maana akasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Allah ndiye ambaye amekumbieni nyinyi wanadamu vitu vyote vilivyoko katika dunia hii. Yaani vitu vyote vilivyoko katika dunia hii Allah ameviumba kwa ajili yetu sisi. Miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Allah kwa ajili yetu sisi kuna hii miti, kuna miti chakula, miti matunda, kuna miti dawa. Mungu ameweka siri. Ni uzembe tu wa kufanya utafiti, lakini ukifanya utafiti ndio unagundua masomo kama haya. Na ukifanya utafiti fanya majaribio. Ukifanya majaribio miti ya aina hii ukaona inafungua ndoto, inarejesha kumbukumbu ya ndoto, inaondosha vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mazuri uliyoyaona kupitia ndoto. Ukiona imefanya kazi miti kama hii, ndio dawa zenyewe. Ndio utaona mtu anakuambia dawa hii mujarabu, maana yake imefanyiwa majaribio na wale walioijaribu wamefanikiwa. Kwa hiyo utakuja siku ya Ijumaa na sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kujipatia ahlamu poda. Baada ya kuyasema hayo, kwa wale ambao hawajaupata huu waraka tutaugawa na wataanza kulalia, na baada ya dua tutagawa kombe ili waanze kuoga na wao pia. Ni wangapi ambao hawajaupata waraka huu wanyoshe mikono? Ndio tunakwenda hatua za mwisho mwisho. Kwa hiyo waraka huu utagawiwa leo. Lakini vile vile tulisema leo watu waje na chupa zao na zile stika zao ili tuweze kuwapatia ile dawa. Dawa muhimu sana ile, kwa sababu ile dawa inakwenda kubomoa zile kabati za uchawi zilizoko kwenye matumbo yenu. Hii dawa tunayoitoa leo inakwenda kubomoa Zile kabati za uchawi zilizowekwa katika matumbo yenu. Na Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Yaani ukitibu tumbo ndio umetibu maeneo mengine. Kwa hiyo utaonyesha stika yako, utawekewa dawa yako kwenye chupa, kisha baada ya hapo sasa tutafanya zoezi la kugawa kombe tena. Lakini kwa sasa tutafanya vitu viwili tu. Kwanza tutagawa vipeperushi hivi. Hivi vipeperushi unapopewa sio cha kwako wewe, sio cha kufungia karanga au mandazi. Wewe tayari umeshapata taarifa ya dua ya tarehe 1 ya Jumapili ijayo. Kipeperushi hiki mpe yule mtu ambaye hana taarifa ya dua hii, asome na yeye aweze kushiriki katika dua hii. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mjumbe mzuri wa kuwafikishia wale ambao hawana taarifa. Kwa hiyo kila mmoja atapatiwa vipeperushi vitano, aende akavigawe kule ili watu waweze kupata taarifa, na utakuwa unasaidia kutangaza kituo hiki. Kwa hiyo tutaanza na zoezi la kugawa vipeperushi, kisha baadaye tutaingia kwenye dua, na tutakapokuwa kwenye dua ndio tutatoa ruhusa kwa wale ambao hawajachukua waraka ili waweze kuchukua waraka. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.